Unapoteza CV zako mbele za Mungu, unapoteza kibali mbele za Mungu. Nyenyekea. Ni heri ukalia machozi wanapokunenea mabaya, ni heri ukalia machozi wanapokusema, ni heri ukalia machozi unaposikia jambo lisilofaa kuliko kuinua mabawa. Utapoteza, utapoteza. Fanya kila kitu kipendeze Mungu. Kama ni kutoa, toa kwa kadri ambavyo unatoa. Usitoe ili wakuone, toa kwa kuwa unasikia ndani natoa. Watu wengi wamepoteza hata msingi huu wa kutoa. Umepewa karama ya utoaji zaidi na kupenda kutia moyo zaidi, hiyo ni wewe umekuwa nguzo kwa sehemu ile zaidi. Uitoapo sadaka yako, hata mkono wako wa kushoto usijue, hata mkono wako wa kulia ufanyapo wa kulia wa kushoto usijue. Manake hata kama ni mme asijue. Sadaka ni tendo la rohoni, linakuhitaji usimame wewe mwenyewe kama nguzo. Haya ni makosa watu wengi wameyafanya katika madhabahu ya Mungu. Mungu amesema na wewe, nahitaji nitoe koti langu nimpe fulani. Mama, naona nimpe hili koti mama na baba fulani nimesikia nimpe. Ana makoti mengi, wewe utabaki maskini wewe. Unajua umeshabaki na hilo hilo tu, umebaki na hilo hilo tu. Hujajitambua kama wewe ni nguzo na thamani mbele za Mungu. Mungu anataka watu waliojiachilia jimina. Unataka kutoa dhabihu, Mungu kasema na wewe 50,000. Unaenda kwa rafiki yako, bwana, nimesikia kama 50,000 hivi hivi hivi, nitoe 50,000. Wewe unajua ukitoa hiyo 50,000 ni nyingi sana, utabaki na nini wewe? Wewe toa tu 20 hivi, baki na 30 zikusaidie. Je, huyu ndiye aliyesikia kwa Mungu?
Hapana.
Tunapoteza usamani wa kuwa nguzo katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kushindwa kujitambua sisi wenyewe kwamba ni nguzo. Kama chombo kiteule tunaweza kusimama imara kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Ibrahimu kipindi kile amepata mtoto kwa ahadi ngumu nzito, alafu Bwana anamwambia nitolee Isaka kuwa dhabihu. Unaionaje ingekuwa angemwambia nimeambiwa nikamtoe mtoto dhabihu afu ni akuteketeza, anaenda kuchinjwa hivi, angekubali? Sara angekubali? Mtoto aliyempata miaka ya uzee 90 huko kikongwe, Biblia inasema alikuwa amekoma na desturi za wanawake, lakini kwa ahadi ya Mungu akapata yule mtoto.
Amen.
Ibrahimu alijitambua kama nguzo aliyechaguliwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ukijitambua wewe ni nguzo, utakuwa unajadili jadili mipango Mungu akisema na wewe. Wewe ndiye unayesikia. Kutoa dhabihu, kutoa chochote ni tendo la rohoni kufanya wewe na Mungu. Kwa nini watu wengi wamekuwa wameharibikiwa? Kwa nini wameshindwa? Ni kwa sababu hii, kila kitu anataka kielezee. Unasikia kutoa na wewe ndiye mwenye umesikia sauti, unayemwambia hajasikia, anakutana mzigo, mzigo unao wewe ndani, pendwa. Amen.
Amen.
Unasikia nataka nisafiri nikamwone mama fulani, yule mama inawezekana nikamtembelee. Nasikia ndani niende kwa mama hivi fulani niende, nasikia hivi ndani hivi niende. Bwana usiende, usiende. Baada ya kumwambia usiende, umepoteza kumbukumbu za kujitambua.
Amen.
Wewe ndiye ulisikia mzigo. Unajua kiu ya maji, eh? Kiu ya maji, si tunajua wote. Je, unaposikia kiu ya maji, kuna mtu anaweza akasikia kiu pamoja na wewe kuielezea kiu yako? Wewe ndio unapaswa kwenda kunywa maji. Amen. Amen. Aha. Biblia inaweka wazi hata tendo la utoaji ni tendo la rohoni, sio tendo la mwilini.
Amen.
Ndio maana anasema mkono wako wa kushoto unalolifanya hata mkono wa kulia usilijue. Amen.
Amen.
Yeye ni Mungu anayejua sirini ili akujazi baraka zako.
Hallelujah.
Kuna mtu utakuwa umenielewa mpaka sasa hivi.
Amen.
Tulipokuwa tunaendelea kuabudu mahali hapa, nikaona kuna mtu anaanguka, anaanguka hivi. Ishara gani hii?
Jiangalia usije ukaanguka, ukaiacha imani, ukaacha kanisa, ukapuyanga mitaa. Unajua kupuyanga mitaa nini maana yake? Kuzurura. Nilikuwa nataka nikae kimya, Roho Mtakatifu ananiambia ipo, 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 ipo. Siku moja nilikuwa naendesha pikipiki ya mtu, nalipa kipande ili nikapeleke kipande kwa bosi. Nilipokuwa naendesha nikasema nitakuwa naendesha, sitakuwa naenda Jumapili tu kanisani. Nimesahau kama Mungu alinichagua kutoka ufalme wa giza, amenileta kwake niwe nguzo, nikawa mwimbaji kanisani. Kila jambo nataka niwepo, kila jambo nataka niwepo, juhudi, bidii. Siku ya siku naendesha ile pikipiki, nikaenda kanisani. Kufika kanisani nikakaa kwenye kiti, nikaanza kuomba, nikaja nikakaa kwenye kiti, nikapata usingizi kidogo, nikaona ile pikipiki yangu inaanguka, pum! Hey, nikastuka, ajali. Katoka pale nikasema hii ni nini hii? Hii nini? Hii ajali hii? Huu Mungu hataki niendeshe hii pikipiki. Hii ambayo nimesema nitaendesha Jumapili tu ndio nitaenda kanisani. Hii Mungu anaona ana shida na mimi. Siku hiyo jioni majira ya saa 2 usiku, jamaa mmoja akanipigia simu akaniambia naomba unifuate. Sasa ni mbali nakotoka. Naenda kumfuata. Speed nimeenda, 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 nimeenda. Kuna kona fulani hivi. Sasa mvua ilinyesha muda mrefu, afu gari zilikuwa zinapita, kuna tope, ile tope ikawa imejifinyanga finyanga hivi. Yaani niligusa ile tope ile iliyofinyangwa, nilirushwa sehemu ya juu. Sikwenda chini, nilirushwa juu, afu nikarudi chini. Hii mguu kama imevunjika yote hii. Pale pale nikasema hapana, Bwana amekataa. Nikaenda nikampelekea mama pikipiki yako hiyo hapo. Chukua. Niache niende. Nikaacha pikipiki nikaondoka. Kwa nini? Nimesahau kwamba Mungu amenitoa kwenye giza na amenipa juhudi za kuanza kumtumikia. Nasema nitafanya kazi Jumapili tu ndio nitaenda kanisani. Jumapili tu ndio nitaenda kanisani kumwabudu Mungu. Na ikiwa wakati ule nimeingia kwenye kumtumikia, aliniambia usipoenda kunitumikia wewe na kuniabudu, wapo watakaoenda. Kwa machozi mengi nikatoka kule shambani nilipokuwa nalima mashamba. Ndipo nikatii, nikanyooka, nikaanza huduma sebuleni kwenye nyumba ya mtu. Hapo mtu akaja nikamwombea, akasema mchungaji, tafuta eneo la nje, nitanunua mabati, nitanunua yale maturubai, tutafunika. Popote unapotaka twende, Mungu atawaleta watu kule. Yule bwana akanunua nguzo, tukaenda kule. Fika kule nikaombea mtu mmoja, alikuja mjamzito amepitiliza, anachechemea mguu. Siku ya Jumatano pamoja na maturubai, watu wanatoa kama tunakufa leo, kama tunakufa leo. Yule mama akaponywa, akarudi akasema, nimekuja hivi lakini nimerudi nimeponywa. Akasema na kiwanja changu kule katikati ya mji, jamani, naomba tu kama mtanipa hela kidogo, mimi nakikodisha kwa hela kidogo, maana nina shida sana. Tukampa hela, tukachukua kile kiwanja. Mara nikapata bati, mtu akazileta, tukaanza kazi pale. Nini? Baada ya kutii kama nguzo katika ufalme wa Mungu, nikachagua kwenda kumtumikia Mungu. Mungu amezungumza na wewe mara ngapi? Amezungumza na wewe mara ngapi tangu alikuita? Wengine mmeitwa kama nguzo katika uimbaji, wengine mmeitwa nguzo kama wainjilisti, mwende mtaani nyumba kwa nyumba mkasema. Lakini wakati wote mko kwenye ndoto, ninaota ninahubiri nyumba kwa nyumba, niko stage nahubiri. Itabaki kwenye ndoto usipoamua kwenda.
Hallelujah.
Inahitaji kusikia na kwenda. Wengine ni waombaji, ulipaswa wawe na muda wa kutenga kuomba, lakini kila siku ninaomba riba baba baba shikara baba baba, naomba kwenye ndoto, sichukui hatua za kwenda. Hiyo kipawa kitalala, akifanyi kazi. Lazima tuchukue hatua za kwenda. Amen. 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 Aha, tatizo. Tuliandika tatizo. Hosea 7:8. Kwenye kitabu cha Hosea 7:8. Hosea ni mtoto wa Yusufu. No. Hosea alizaa watoto wawili. No. Hosea anaandika. Yuko mtu anaitwa katika kitabu hiki cha Hosea tunachokisoma, kuna mtu mmoja anaitwa Efraim. Ni watoto wa Yusufu aliowazaa kipindi hicho anakuwa Misri huko.
Alizaa watoto wawili, mmoja akamuita Efraimu, mwingine akamuita Manase. Sasa katika watoto wa huyu jamaa Yusufu, huyu Efraimu alipataga kibali mbele za Mungu, akaanza kuongoza watu wa taifa. Sikiliza vizuri, twende katika hiyo Hosea. Lakini tatizo, nimesema tatizo 7, 8, tutasoma pale.
Efraimu anajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate ambao haukuiva. Wageni wananyonya nguvu zake, lakini hafahamu hilo. Nywele zake zina mvi hapa na pale,
Ndio,
lakini hana habari.
Lakini hana habari.
Kiburi cha Israeli kinashuhudia dhidi yake, lakini pamoja na haya yote harudi kwa Bwana Mungu wake wala kumtafuta. Efraimu ni kama hua, hudanganywa kwa urahisi na hana akili.
Amen.
Mara anaita Misri, mara anageukia Ashuru.
Amen. Itoshe tu hapo baba. Itoshe hapo sasa. Hapo hapo. Amen. Sasa hebu twende taratibu tukasikilize hichi kitu. Efraimu Mungu alimpa kibali katika taifa la Israeli kwa sehemu. Akaanza kuongoza Israeli. Amechaguliwa aongoze pale. Mungu amekuchagua wewe, nasema tena, narudia, ili uweze kuwa kielelezo kwa wale wengine,
Amen. Amen.
kuwafundisha, kuwakaribia na kuwaweka katika njia iliyonyooka. Efraimu, Biblia inasema amejichanganya na nini? Na mataifa. Wewe ni mwimbaji, unatambua kabisa mimi ni mwimbaji. Sasa unapoondoka kushiriki na watu wasioamini, na unajua mimi zamu yangu lazima niende nikafanye 1, 2, 3. Unapiga story, wanakuambia wewe utaenda utafanya hivi, wanakuweka chini kimya. Unakubali wenyeji wanakula nguvu zako. Unaelewa eh? Efraimu ni mkate usiyegeuzwa. Efraimu akawa ni mkate usiyegeuzwa, haambiwi chochote. Haambiwi chochote. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Nao nywele za mvi kichwani mwake zimeonekana huko na huko, naye hana habari. Nini maana yake? Mungu amekuita kutoka huko nje na amekuita kama nguzo.
Amen.
Inawezekana upo kama kiongozi, upo kama kielelezo.
Amen.
Lazima uonyeshe kielelezo.
Amen.
Efraimu baada ya kuendelea, kiburi kikainuka. Mimi nimeonekana katika ufalme huu, nina nguvu na kadhalika. Akasahau. Ndipo wenyeji wakaanza kula nguvu zake. Uwe unafanya kazi, uwe unasafiri, usikubali wenyeji wakala nguvu zako.
Amen.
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 Usikubali huko unafanya kazi na mtu, yeye story ni nyingi anakupigisha kwa mganga wake wa kienyeji. Wewe haumpigishi story kwa Mungu wako.
Yes.
Umetulia tu. Nenda mwambie Mungu wangu anafanya 1, 2, 3.
Amen.
Wewe utakuwa nguzo iliyo sahihi.
Hallelujah.
Usikubali wenyeji wale nguvu zako. Efraimu amekuwa mkate usiyegeuka. Ameamua wenyeji wa mji wale nguvu zake. Amejichanganya na Waashuru, amejichanganya na yale mataifa yaliyokuwa huko Kanaani. Wameanza kula nguvu. Akiambiwa mkate usiyegeuka. Unajua mkate usiogeuka ukiweka kwenye ile la kukangia mkate, ile ukiweka mkate unaenda unaupindua hivi umeiva, hautaki kutoka. Hataki maonyo, hataki kuambiwa kitu kibaya.
Amen.
Hataki kuambiwa vizuri tu, vizuri tu, vizuri tu, vizuri tu. Akionywa shingo ngumu, shingo ngumu. Pamoja Anaonekana ana akili mvi nyingi, kuna ana habari. Mpendwa, we Mungu amekuita na amekupa akili ya kujua hili ni nini na lile ni nini. Amen. Wewe unaona kabisa, yani Jumapili sijaenda, Jumatano ile siku ya ibada fulani sijaenda, na ile sijaenda, na ile sijaenda, na hauna habari. Umekaa kwenye televisheni tu unaangalia, tena mko na marafiki, yani kweli kabisa, unaona, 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 wamenyonya, wamenyonya nguvu.
Amen. Amen.
Wewe ni mwinjilisti, unasikia taarifa za uinjilisti, wewe unahubiri tu kwenye ndoto, uko na wenzako wamekuzunguka, usemi tena hata Yesu anaweza.
Yes.
Unamuona Yesu mdogo, wenyeji wamekula nguvu zako, na wewe umekubali tu nguvu ya nguzo katika madhabahu. Wewe ndiye Mungu amekuchagua ulete wengine katika shamba lake, ukawahubirie, aweke kuweza kuuisha ndani yenu. Amen. Wewe ni mwalimu, hutaki kufundisha. Na unasikia kabisa, nasikia nifundishe, bado hutaki kufundisha, wala huna habari, wenyeji wamekula nguvu, wala huna habari, huna habari, huna habari. Kinywa kimekuwa chepesi, karibia sasa unaenda kutukana. Wala huna habari, huna habari. Umedharau wengine mpaka chini kiasi kwamba mimi ni juu sana, wala huna habari. Efraimu alipojichanganya tu na watu wa mataifa, wenyeji wakala nguvu zake. Ogopa sana watu wa mataifa, wanaweza kukunyonya kabisa ukaishiwa.
Amen.
Wanaweza kukwambia hiyo dini unayofuata sio dini hiyo, hakuna hiyo dini, haiwezekani. Maana ugonjwa ulionao mpaka twende kwa mganga. Unajua hata ule mchungaji wenu amechanja chale zamani ndio zinamsaidia. Mchawi mkubwa wa imani yako ni yule mwenyeji anayekunyonya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kiburi cha Israeli kilimshuhudia mbele zake, lakini hana habari. Inawezekana unaona kabisa watu wenye viburi nje huku, matajiri na wenye uwezo, lakini hakuna hata mmoja anaweza kusogeza siku yake na tarehe hata nukta. Ni Mungu peke yake. Sasa ina haja gani kuogopa wale matajiri wenye vitambi vikubwa, wenye mali nyingi, alafu mwisho wao ni mbaya? Wewe kama nguzo, hata usitamani mali zao za aibu. Wakati mwingine wametoa watoto zao makafara, wametoa watoto wao sadaka ili wawe na vile vitu walivyo navyo, kwa sababu Mungu wao ndiye huyo anayetaka hivyo ili aweze kuwabariki. Mungu wako mtakatifu anahitaji uchukue hatua za kama nguzo, ujitambue kutumika kwa halali katika madhabahu. Bwana, nayesembea ninaangalia pale hapajakaa sawa, nafanya natambua rafiki yangu ajaje kwenye ibada, naenda kumuona. Nimejua rafiki yangu anahitaji kusikia injili, naenda kupelekea habari njema. Nimesikia nataka kwenda nikamwone mtumishi wangu, sijui leo amelalaje, ameamkaje, ninaenda kumsalimia. Baraka hazitakuja kwa kubandikwa mikono tu, kwa kusimama sisi wenyewe kwa kazi zetu tutakazozifanya. Amen. Efraimu alitakiwa asimame katika kazi yake baada ya kujichanganya na mataifa akala nguvu zake. Unafanya kazi wewe katika mahali mbalimbali, jitahidi kwa imara, wenyeji wasikushushe, wasikushushe.
Amen. Hallelujah.
Amen. Amen. Mungu alikuchagua wewe kama nguzo ili uweze kusimama ukafanye kazi. Alipokuchagua hakukuleta tu, bali alikupa na mamlaka. Ndio maana ukisoma katika Luka 10 mstari wa 17 na 19 utaona habari hizi. Baada ya kuwachagua aliwapa na nguvu, hakuwatuma hivi hivi. Ukisoma mstari katika hiyo sura ya Luka 10:17 na 19 utaona Biblia inasema wale 70 wakarudi kwa furaha. Walirudi kwa furaha, wanamwambia Bwana, hata mapepo walitutii kwa jina lako, walitutii kwa jina lako.
Yesu akafungua kinywa akawaambia, na nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme pati. Kwa nini? Nini kilitokea? Yesu akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme mpaka chini. Yesu akafungua fumbo akasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachowazuru. Ukitambua wewe ni nguzo katika madhabahu na thamani ya nguzo katika nyumba ya Mungu, tambua umepewa na mamlaka kutembea nayo ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Usijidharau, usijione mdogo, usijione siwezi chochote.
Haleluya.
Bandika mikono kwa wanayeumwa, sio kazi yako kuponya. Hubiri wengine, sio kazi yako kuokoa. Wewe endelea kuwatia moyo, sio kazi yako kuwatia moyo. Roho Mtakatifu atasema ndani mwao. Amen.
Amen.
Umepewa karama ya upatanisho. Wewe ni mpatanishi hapa duniani kati yako na Mungu. Naomba watu wawili chapu.
Amen.
Naomba watu wawili chapu hapa. Wewe ndiye mpatanishi ambaye umechaguliwa. Paulo alipoenda kanisa la Korinto, Biblia yangu inaniambia katika Korinto sura ya Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19 ukisoma na wa 20. Amen. Wewe umepewa karama ya upatanishi. Amen. Amen. Hapa tuna watu wawili. Mmoja hajaokoka kabisa, yuko mbugani kwa muda.
Amen.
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 Huyu ni mwinjilisti. Amen. Nataka aende kumshuhudia kidogo habari njema za Yesu. Amen. Hebu mshuhudie huyu jamaa, nadhani huyu aokoke, huyu amjue Yesu. Shuhudie huyu.
Anaokoa, anafungua, anaponya, anabariki.
Vile vile ulivyopewa mwanzo cha kusema, anza na hicho. Usijiulize yule jamaa ana kitambi mrefu, yule mweupe anang'aa, yule anaweza akapiga kumbe anaonekana kama na hasira huyo. Sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Amen. Hebu endelea.
Habari gani ndugu yangu? Mimi naitwa Joel. Nashukuru kwa sababu vile nilivyo si kama vile nilivyokuwa hapo mwanzo, kwa sababu Yesu alibadilisha, aliniokoa na sasa ninamwishia. So nilikuwa ningependa hata wewe kama uko tayari hata sasa uweze kubadilisha maisha yako, kwa sababu unaona maisha unayoishi si mazuri, kama unaona uko sawa. Mungu anakupenda, ungependa uache ulevi ili uweze kuishi maisha yanayopendeza machoni pake, kama vile alinibadilisha mimi pia. Nilikuwa mbaya, lakini sasa nashukuru Mungu. Ndio Mungu anataka kubadilisha pia, utoke katika ulevi na yale mambo mazito mazito.
Amen. Sasa tunaona amemshuhudia. Sasa hii ni mbegu amepanda. Pamoja yeye alisema Mungu anatupenda sote, na kama vile sitaki, lakini si kazi yake. Yeye ameshapanda mbegu, imeenda, anaondoka. Kazi ya Roho Mtakatifu kuja kumzaa upya. Atakuja kumzaa upya ni Roho Mtakatifu. Ili neno aliloliacha hapa, kwa kawaida unaliona ni neno dogo sana, lakini jinsi alivyoliacha kati ya Roho Mtakatifu atakuja kulipitisha katika kipimo cha hukumu, atazungumza ndani yake, atazungumza ndani yake, atamzaa upya kiroho. Amen. Sasa kama mwinjilisti lazima uende kazini, utajibiwa mambo magumu, utajibiwa maneno magumu, lakini kazi yako ni kuambia tu na kuondoka. Mara nyingi tulienda tukitamani tuondoke na mtu mpaka aje kanisani ndo ameokoka. Kazi yako amjui ya kwamba amepewa neno la upatanishi ambalo hilo lipo ndani yenu.
Amen.
Amen. Sisi ni wapatanishi kati ya Mungu na mtu. Sisi tumesimama katikati, Mungu huko, mimi hapa, kuna mtu mwingine huko. Mungu analeta habari, mimi napeleka. Napopeleka, kazi yake anakuja kuweka, kuuisha. Tunazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndiye anayetuzaa upya. Mungu awabariki nyie mliokuwa hapa mbele. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba walikukosoa siku ya kwanza, sihitaji hata wokovu wenu, toka hukulialia. Endelea kufanya kazi kama nguzo uliyojitambua, endelea kusimama. Ulienda kumtia moyo mtu mgonjwa, ameugua muda mrefu, akakwambia mimi ugonjwa kwa kweli hauwezekani kabisa, nimeomba muda mrefu kwa nabii fulani, nilifika yule nabii mkubwa unayemjua wewe wa Kenya, unayemjua yule, nilinunua na maji na mafuta na vitambaa vyote na vifagio na kadhalika, lakini bado sijapona. Sasa hivi nawazawaza nipate hela niende Nigeria hivi, niende kwa yule nabii mkubwa Nigeria. Hakuna nabii mkubwa Nigeria, hakuna nabii mkubwa Kenya. Yupo nabii mmoja Kenya, ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Yesu akiingia moyoni mwako, hakuna cha kitambaa. Shida kubwa, watu sasa wameaminishwa katika uchawi, na mtu anasema kweli, mbona mimi kama wewe? Sio wewe. Yesu akiwa ndani mwako, Yesu anamkikaa ndani mwangu, maneno yangu yakaa ndani yenu, ombe lolote. Sasa una chupa ya maji nyumbani, ukipata shida tu, maji yale ya upako, maji yale ya upako. Upako unakaa ndani ya moyo, upako unakaa ndani mwako, upako ukae kwenye maji na vitambaa vya upako. Si upako gani ule? Uchawi mkubwa. Tuondoke kwenye uzezeta wa kiroho sisi, hapana. Tukawe mfano wa kuigwa, tukafundishe kanisa la Afrika, tukafundishe taifa letu, tukawaambie Yesu ni neno, naye anakuja ndani yetu kwa njia ya neema, kuamini kazi ya msalaba. Mafuta, vitambaa vya kuzimu, mawe, fagio, viganja. Yesu akae kwenye viganja vya watu, vya picha, kwenye sura za watu hivi, viganja vimekaa ukutani. Ukienda kwenye picha atapoa. Nini shida? Kwani watu wengi hawafunguliwi? Wana Yesu wa kwenye machumvi, wana Yesu wa kwenye maji, wana Yesu wa kwenye vitambaa, na wamesahau kusudi la Mungu kuwaleta katika ufalme huu wa kwake. Sasa ufunuo gani huo? Efraimu alijichanganya na watu wa mataifa. Baada ya kujichanganya, alianza kufanya vitu visivyofahamika. Shetani ni roho, Mungu ni roho. Shetani anazungumza, inapasa upigapo magoti uweze kupambanua sauti. Mara mwaka mmoja uliopita, mitatu kama hivi nyuma, nikiwa naomba siku 40, siku 40, Mungu aliponiambia sihitaji ufanye kazi nyingine yote ya mikono, kazi nyingine yote ya mikono, nataka uwaombee watu wangu tu na watumikie. Hapo ndipo nimekosa sabuni hata ya kuoga kwenda kanisani ya shilingi 100, tuseme shilingi 100. Naenda kanisani sina sabuni asubuhi, hatuogi kwa sabuni, tu mwingine hatujafua. Nafika na ubiri na kuhubiri na kuhubiri, watu kitoka pale kila mtu anajua safi tu, burudani. Kumbe nyumbani hapaeleweki, hata maji hata sabuni haipo. Siku moja nimetoka kufanya kazi ya mtu, shimo la choo nilikuwa nachimba. Nilikuwa napenda sana kazi hizi za kuchimba mashimo ya choo, kusaidia mafundi kujenga jenga, kuweka sakafu. Siku tumeenda kuchimba shimo hivi la mtu, tumelichimba chimba karibia linafika kuisha. Bosi akasema anatokea mkoa mwingine wa Dar es Salaam, akasema nitapita hapo naenda Dodoma, nitashuka hapo niwapatie hela. Sasa tumetoka mbali kwa miguu, tumefika kule, yule jamaa saa 4 asubuhi tukitarajia atashuka, akatupigia simu akasema hapo sitashuka tena, ninaelekea kwanza Dodoma, ni kirudi labda tutaonana. Sasa tulikotoka ni mbali, nyumbani tumeacha paeleweki. Nilikuwa na mjomba wangu nikamwambia, anko, sasa hii hali ni mbaya, Unajua kilichokuja ndani yangu? Sikumuona tena ule jamaa. Nikaanza kuona Mungu, Mungu, mbona hivi? Mbona nakutumikia? Mbona siachagi kuombea watu wako? Mbona nafungaga na kuomba? Hivi kweli mbona hivi? Nalalamika njia nzima, narudi nyumbani, tunatembea mbali, tunakwenda, naongea mwenyewe, naongea tu moyoni. Majira ya saa 2 usiku wakati wa kulala, nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu. Yaani nimemaliza kumshukuru, nimeenda kitandani. Ile sio ndoto, maono. Unajua kuna ndoto na maono. Nimefanya tu hivi, nikapelekwa juu ya jukwaa kubwa, ninahubiri Injili. Ninahubiri watu wengi. Nikashuka pale jukwani, nikakutana na mtu chini, akanipa shilingi 10,000. Alafu sauti ikaniambia, sikukuitia yale, nimekuitia hii. Ha! Nikatoka hapo nawaza, mimi waga nawaza sana, pambanua sana, kutafakari kile nilichokisikia. Nasema hivi, Mungu unaweza ukaniambia ndio hii umenitia, kwa hiyo ile kazi ya shimo ile sio kazi ya utaki. Nikachukua simu nikampigia rafiki yangu mmoja naye yuko mbali. Kaambia rafiki, hivi Mungu anaweza akamuita mtu akamzuia kufanya kitu kingine chochote? Akaniambia ni ndio kweli. Na hapa nina mwanajeshi mmoja Mungu alimuita, sasa hivi anafanya kazi hii, lakini ameenda kujitupa tena kwenye uvuvi Ziwa Victoria. Alipigwa na Mungu na tunaye hapo. Nikamwambia mtumishi, mimi nakosa hata sabuni ya shilingi 100. Akasema nataka nikwambie ukiendelea utakosa hata 50. Nilidhani atazidi kunipooza, akazidi kukazia. Ndipo pale pale nikasema kama ni wewe Mungu, nisikilize, mimi kwanza nina imani ya tofauti. Nilimwambia kama ni wewe Mungu, ninaanza kufunga 40. Usipojibu ni wewe, nitaomba mpaka kufa. Mpaka kufa. Nikaanza siku ya kwanza. Siku ile ile ya kwanza, umuone Mungu alivyo ajabu. Nikasema kama Gideon aliomba mara tatu, ngozi iwe maji, ikawa maji, ikauke, ikakauka. Kama ni wewe Bwana na unijibu, na kama si wewe nitaomba nife. Nitakuwa nikwenda Shakahola. Sikiliza. Lakini Mungu ni mwaminifu, yeye anajua mtumishi wake. Baada ya kuomba siku ile ile ya kwanza, siku hiyo hiyo tumemaliza, ilikuwa siku ya Ijumaa, maombi. Tumemaliza maombi ya Ijumaa, na hapo ndiko ndani na tafakari nazungumza, nikaona binti mmoja ameniletea mfuko. Akaniambia, baba, nilipokuwa natoka nyumbani nilisikia nasukumwa nikanunue mchele nikuletee. Akanipa, nikasema siri mimi na Mungu, Yesu mwambie siri na Mungu. Nikachukua ule mchele nikaweka. Baada wameniomba mgongo tu ameenda nyumbani, akatokea jamaa mmoja ameweka kitambaa hivi kichwani kimening'inia huko, amevaa vizuri, lakini huku chini hana viatu, midomo imechanika chanika. Akaniambia pale kwetu kuna milima mikubwa iko juu. Akaniambia nilikuwa naombea mlima wa Mvomero wiki moja nilikuwa huko. Sasa Roho wa Mungu ameniongoza nije nianze kushuka nikiombea mjini. Ah, sawa. Sasa alichokisema pale ni nini? Akasema mchungaji, sasa nilikuwa naomba kama una hela kidogo unisaidie hapa nipate hata kifungua tumbo nilikuwa naelekea. Sina hata 100 mfukoni. Hela tuliyoipata pale kwenye sadaka ndio nimempa familia wakapate chakula cha jioni kwa ndaa mboga. Mchele tumepata mboga, sasa wapate mboga. Aliposema hivyo mimi moyoni pakauma, nikamwambia ndugu yangu sina hata senti. Akasema ah, pole mwana wa Mungu, najua wewe ni mwana wa Mungu, usiwe na shida kabisa, najua uko hapa hapa. Akasema hivi, akaanza kuomba, akasema basi mimi nikamshauri nikamwambia hivi, ngoja ni nyumbani wapike chakula kikiiva tule, tuje tulale hapa, maana nyumbani sina mahali pa kulaza, tuje tulale hapa. Akasema hapana, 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 wewe ni mwana wa Mungu, najua. Akaanza kusema ngoja tumshukuru Mungu. Sikiliza maombi aliyoomba. Akasema Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, tazama amejikita mbele zako Bwana, naomba ukaonekane kwa nyumba yake, onekana kwa huduma yake Bwana, ukamsaidie, ukamjaze, ukambariki. Akiomba hivyo nasikia ananijibu maswali pale pale. Akaniaga mbele hivi, akatoka. Kulikuwa na mama mmoja na genge la kuuza uza mboga pale. Sasa alikuja ananichanganya, maana macho yake alikuwa ananichanganya. Nikimwangalia hivi ni mtu timamu, simuelewi. Huyu ni mtu kichaa, simuelewi. Yaani kwenye kundi la kichaa umweki, mzima sana umweki. Alinivuruga sana yule jamaa, akanivuruga sana.
Baadaye nilitoka nikaenda kwenye lile genge nikamuuliza yule mama, huyu jamaa unamfahamu? Akaniambia hapana, amekuja hapa ameniomba maji tu na ameenda hivi. Nikatoka barabarani nikamwangalia, sikumuona hata alikwenda. Nikarudi, bado sijaamini kama hii naye amenithibitishia ni sahihi. Nikaendelea na maombi na maombi. Siku ya 40, siku ya kama ya karibia kwenda kwenye ile 38, zimebaki kama siku zilikuwa siku mbili mbele. Nimeshabadilisha maombi, yani hapo nakula mboga mboga tu, nakunywa juisi, ugali si tena, nakunywa uji kidogo jioni, nakunywa juisi, nikawa mwepesi kama karatasi. Siku ile karibia na mwisho, nikapelekwa maono makali mno, nikaonyeshwa mlima ulionyooka mkali kama ukuta wa nyumba. Alafu nikajikuta nimevaa suti vizuri sana na viatu vizuri sana, niko na mwenzangu, yule mwenzangu ana viatu. Tukapanda pale, nikapanda. Nilipokuwa napanda nilijikuta nimepanda kwa haraka, afu mwenzangu namwambia, bwana, viatu vyako ndio shida, viatu vyako vitakusumbua hivi, maana anashindwa kupanda haraka. Tukapanda pale juu kwenye ule mlima, pakatokea tambarare imenyoka. Sauti kaniambia, mimi nimekuita na nimekupeleka viwango vingine. Unajua, lazima tuweze kumjua Mungu. Sisi kama nguzo za zamani katika madhabahu ya Mungu, lazima tumjue Mungu wetu aliyetuita. Amen. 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 Aha, hapo nimepita. Ninaenda kipengele kingine, kichwa kikubwa cha somo andika. Naenda huko mbele sasa, naenda nimalizie. Amen. Hicho ni kichwa kimebaki hivyo, na mpaka hapo ni somo moja limejitosheleza, utabaki nalo namna hiyo. Kama kuna ufunuo utaendeleza mbele zaidi. Amen. Kwa hiyo tulipochaguliwa tumeona Luka 10 inatuambia mstari wa 17 hadi ule wa 19. Wale wanafunzi wakasema, Bwana, kwa jina lako, si kwa jina lako wewe, si kwa maji ya upako wewe, si kwa vitambaa, si kwa vile ulivyo, si kwa elimu yako vile ulivyo, hapana, ni kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana leo hapo ulipo. Amen. Jitambue, simama kifua mbele, kwa sababu wewe ni jasiri, ni mtu mwenye mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za ule mwovu, wala hakuna kitakachokuzuru. Tambue neno hili. Jana nilikuwa napata ushuhuda na mtu mmoja kwa njia ya simu, alinivuruga kidogo na nikataka nimuone huyu mtu naye bado hamjui Mungu sawa sawa. Aliniambia kuna mtu mmoja hivi alikuwa ni kama mtumishi wa Mungu, lakini anaonekana kama anatumia nguvu za giza. Wakaenda watu wawili kumuonya, wale watu wakafa. Akasema, Mungu akafe. Sasa kinachomuua nini sasa? Sasa hapa mtu wa Mungu yupi? Yule ambaye amekufa, yule ambaye amebaki? Kwa hiyo kuna vitu lazima tupambanue. Inawezekana wenyewe ndio alikuwa na matatizo, wamemwita mwenzao Freemason. Freemason azidi Yesu, Illuminati mzidi Yesu. Wewe utakuwa na akili timamu. Nataka nikwambia utakuwa timamu, utakuwa umechanganyikiwa. Yesu ambaye aliokoa mimi, wewe ambaye aliokoa Freemason, ambaye Mungu ameviumba vitu vyote, hivi unamjua Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu asilimia mamilioni, sio mia. Najua kuna vitu lazima tufike tupige na akili, tuweke na akili. Oh, mama, baba, rafiki yangu katika Bwana, Yesu ana mamlaka yote mbinguni, ana mamlaka yote duniani. Mapepo yanatikisika, magonjwa yanatikisika. Oya masaikataraboya rapasaikandarabosa rekatasekemando. Yesu ni mwaminifu, yeye mwenye mamlaka. Anasema alimwona akianguka kutoka juu kama umeme shetani. Ikiwa shetani ndiye baba mwenyewe, Mungu wa dunia hii awezaje kusimama mbele ya moto ulao? Yesu Kristo ni moto ulao, simba wa kabila la Yuda, simba akinguruma, mapepo wanatetemeka, majini yanatetemeka, magonjwa yanatetemeka, kansa zinatetemeka. Amini mchana wa leo, utukufu wa Mungu ni mwingi mahali hapa. Uone uwezo wa Bwana, utabaki ulivyobaki, maana yupo mwaminifu, yupo mtakatifu. Inawezekana wewe si mkamilifu, lakini yeye ni mkamilifu. Inawezekana wewe ni dhaifu, lakini yeye si dhaifu. Inawezekana unalala sana, lakini yeye ni usingizi.
Yeye ni mwaminifu. Ila nikwambie wewe mama, ila nikwambie wewe baba, usilale mtoto kule nyuma, watoto wasilale kule nyuma, wao wamesimama na wahai, wakikaa katika viti vyao, kama wako nje, wanatembea wakikaa katika viti vyao, maana Bwana ataenda kuyatenda mambo makuu ndani ya dakika chache mahali hapa, maana uwepo wa Mungu ni mwingi mahali hapa. Ila nikwambie, yupo mwenye mamlaka, yupo mwenye uweza, usiogope.